Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Idd Mbaraka Hassan Kibwana. Maisha yangu ni yalikuwa ni nimetoka mbali kimaisha mpaka nafika hapa Dar es Salaam. Asili yangu nilikuwa naishi Arusha, Makumira, na baada ya hapo zawia kubwa ambayo ilikuwa na Feuradi ni zawia hii ya Tariqatul Qadiria Ar-Razikia Al-Jalania. Nimekaa katika zawia hii takriban miaka 21. Lakini nilipofikia mwaka 2006 niliamrika kutoka Arusha kuhamia Morogoro. Baada ya kuhamia Morogoro, basi nikutana na changamoto nyingi sana za kimaisha. Kwanza nilifika Morogoro sikuwa na rafiki hata mmoja, lakini nilipambana huku nikifanya ibada na kuweza kuishi na watu vizuri. Lakini mwisho wa siku ilinilazimu kutoka Morogoro sababu nilifikia sehemu moja napita Muonda. Nikatoka Muonda nikaelekea Morogoro mjini ambaye ni Madizini. Ni mji mdogo wa Madizini. Kaanza kuishi Madizini takriban mwaka mmoja. Nikutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Mayai. Basi Mzee Mayai alinikabidhi mali zake zote ikiwa pikipiki pamoja na magari. Nitembee, nitengeneze, nifanye masuala ya twarika bila kuwa na wasiwasi wowote. Nilifanya kazi ya twarika Morogoro muda mwingi. Muda nilipata kiwanja, nikakihosti kwa watu, jamani tuna kiwanja hapa, tujenge zawia, hakuweza kutokeza watu. Hii ni historia kwa. Baada ya hapo nilitoka hapo nikarudi mpaka Dar es Salaam. Fika Dar es Salaam nilianza maisha Yombo Vituka. Nikatoka Yombo Vituka nikaja Kawe Ukwamani. Baada ya Kawe Ukwamani nikahamia Bunju. Baada ya kutoka Bunju nikaja Salasala kwa Maizaki. Baada ya kutoka Salasala kwa Maizaki, sasa hivi niko Kibo hapa Tegeta Kibo. Ni Kibo Complex. Baada ya kuwa Tegeta Kibo Complex, basi sasa nikaona kule nilipokuwa nimetoka twarika yangu ambaye ni Twarikatul Qadiria Razikia ilikuwa haijasikika. Sasa nikaona hapana, nitafanya vipi ili twarika yangu iweze kusikika, iweze kupenya kwenye mitandao ya watu hata duniani nzima kama inawezekana. Basi ilibidi kukaa chini kufungua Saadat TV Online. Neno maana ya Saadat, kuna wasaadatihim kuwasaidia, lakini saada ni msaada. Yaani ni msaada ambao unategemea unatokana kwa Mungu. Huu ni msaada unatokana kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu. Kwa hiyo tukasema tufungue hii TV, si yangu, ni TV ya wenyewe ya mabwana wakubwa kwa ajili ya kuweza kuyapeleka mambo ya twarika. Ndugu zangu watazamaji, kikubwa hasa katika hii TV, mimi kwanza manhaji yangu ni Twarikatul Qadiria Ar-Razikia. Kwa hiyo TV ni TV ya twarika. Kwa hiyo TV ipo kwa ajili ya kumfuatilia muridi popote mahali alipo, kuitangaza twarika popote mahali twarika ilipo bila kuwa na kificho au kipingamizi. Twarika popote mahali ilipo, mtatuita, tutakuja pote, tutafanya kazi ya twarika. Hii ni TV kwa ajili ya kuitangaza twarika, sio mengineyo. Twarika bi maana ni mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu, hasa ikiwa Twarikatul Qadiria Ar-Razikia, mtakiwa mjivunie. Sasa hivi mna TV ambaye TV iko online muda wote. Na hapa ninavyoongea na nyie, sikuongea labda kwa mchana saa 8 mchana, hapa ni saa 7 usiku saizi, tupo ndani ya studio tunatengeneza baadhi ya movie ambazo zimetoka Singida kwenda Singida kwa na viunga vyake pamoja na vijiji vyake. Kwa usiku huu tukaona hapana, tutoe na hii kidogo promo ili muweze kupata historia kwa ufupi. Kwa hiyo hii TV ipo kwa ajili ya Twarikatul Qadiria Ar-Razikia, ndio itakuwa imebeba kipao mbele cha habari za kitwarika. Ndio sababu tumeweza kufuata msafara uliotoka Arusha makao makuu kwenda mpaka Singida mpaka na kurudi Arusha. Haya si mengi, haya si mengi nilikuwa nayo, na machache tu ambayo nimeweza kuyasema, lakini mengine inshallah fuatilia channel yetu. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Fuatilia, utapata mambo mengi sana ya usio twarika na mambo mengine mengine, kwa mfano michezo, habari kwa picha, michezo kwa picha na habari za kusikitisha, story bimaana hadithi. Kwa hiyo tufuatilie, utapata mambo mengi. Kwa sababu tunaweka mitambo vizuri, mitambo ikishakaa sawa, basi habari zote zitapatikana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ni mimi Idd Mbaraka Hassan Kibwana, mkurugenzi na ndo mwanzilishi mkuu wa hii TV Saadat Online. Chao, kwaherini sana, tuonana kwa haya machache. Fuatilia, fuatilia sana tuweze kupata mambo na habari njema. Asanteni na kwaherini. Chao, bye bye.